Qatar. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Katari hapo. Kwa sababu
Baada ya kuwepo na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya DC Mwijaku, kwa sababu Mwijaku tarehe 5 aliweza kuzindua nyumba yake ambayo ameijenga yeye pamoja na mke wake, na aliweza kuwakaribisha mastaa tofauti tofauti kuweza kuhudhuria kwenye uzinduzi wa nyumba yake. Na ikumbukwe tarehe 5 ilikuwa kama Mwijaku alikuwa anajipa zawadi, kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ambayo alikuwa anasherehekea kila tarehe 5 Januari, huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na mtu mwingine muhimu ambaye alikuwepo ni mama yake mzazi. Sasa yalikuwepo maneno mengi sana kwamba Mwijaku katoa wapi pesa, wapi katoa. Sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno mengi sana ambayo yanaonyesha ni shukrani kwa msanii na CEO wa WCB Diamond Platnumz, kwamba amesema kwamba ile safari yake ya Katari kwa asilimia kubwa ndio iliyochangia ujenzi wa nyumba ya DC Mwijaku. Amesema kwamba zile pesa ulizonipa ndugu yangu na ukaniambia niendelee kupambana ndizo nilizotumia kuanza ujenzi wa nyumba yangu hii hapa ambayo unaiona. Pia watu wengine ambao pia aliweza kuwashukuru ni mama yake Diamond Platnumz au mama yake CEO wa WCB Mama Dangote. Na yeye pia aliweza kumtaja kwamba walipokuwa Katari alikuwa akimshauri mambo mengi sana kwamba kuendelea kupambana, japo yeye alimshauri kwamba asiponde watu, japo kwa Mwijaku akamjibu Mama Dangote kwamba mimi nafanya kwa sababu ya kuchangamsha game tu, haimaanishi kwamba ninavyomponda Diamond Platnumz kwamba namaanisha ni maisha ya kweli. Na pia akamshukuru John Fumbwe kwamba yeye aliweza kutimiza ahadi ya pesa ambazo Diamond Platnumz alitoa kwa ajili ya kumkabidhi Mwijaku, na alimkabidhi zikiwa zimeenea. Kwa kwenye page hiyo ambayo DC Mwijaku ameweza kuandika, ameweza kutoa shukrani, akasema siwezi kusubiri paka ufe ndio nije nitoe shukrani. Nimeamua kutoa shukrani mapema bado ukiwa hai na wewe uweze kuiona. Kwa hiyo ni kwa namna gani naonesha kwamba DC Mwijaku, yale maswali ya watu wengi kwamba bilioni 1.3 hizo DC Mwijaku anazungumza nyumba yake imegharimu, alizitoa wapi? Kumbe Diamond Platnumz naye alikuwa na mchango wako, japo hakualikwa kwenye uzinduzi wa nyumba. Inawezekana ni kutokana na tatizo la kikazi kwamba alikuwa na majukumu mengine na au Mwijaku ndio maana akaamua kumwalika Harmonize, kwa sababu Harmonize kwa asilimia kubwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na DC Mwijaku. Kwa Kabwema TV sisi tutakuwa wa kwanza kuendelea kukuhabarisha habari za kimichezo, burudani pamoja na entertainment.